Mateke au mema ni fadhila, fadhila.
Dada, mambo?
Vipi?
Fresh, kwema.
Kwema mzima?
Vipi, kulikoni? Nikutana hapo chini mkiwa mnakimbia mkiwa wawili, lakini cha ajabu nakuona huko peke yako. Vipi, kulikoni?
Hamna, mwenzangu amepitia huko juu, mimi nimeamua kupitia yeye huko chini. Vipi, niambie.
Lakini mlikuwa mnakimbia, sijui nimeshindwa kuwaelewa kwa mlikuwa mnakimbiza au mlikuwa mnakimbizwa. Hapo nimeshindwa kuwaelewa.
Usijali, ulikuwa na mambo fulani hivi ila tushayaweka sawa. Na kabla hujakutana na sisi, hakuna kaka fulani hivi umekutana naye amebeba panga?
Mkaka? Hapana, sijakutana naye.
Haujakutana naye kweli?
Hapana. Ndio mlikuwa mnamkimbiza?
Hamna, nimekuuliza tu. Haujakutana naye?
Hapana, sijakutana naye.
Haya, poa. Mimi naenda.
Basi poa.
Ni fadhila, fadhila. Sifa si hupewa zile fadhila njema, fadhila. Ulipwe mateke au mema ni fadhila,
Jambo mama.
Sijambo mama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema, karibu sana.
Asante, una vitu vizuri.
Ndio hivyo tunajitahidi.
Haya, nahitaji mahitaji.
Ehe.
Naomba nipe hiyo juisi ya afya katoni moja.
Hizi.
Eh.
Na nini tena mamangu?
Nipe dawa za mswaki mbili. Asante.
Dawa za mswaki mbona kama zimeniishia hapa?
Sabuni unazo?
Eh, sabuni ninayo.
Ah, naomba. Ah, niongeze ya pili mama. Asante, inatosha.
Haya.
Kesho nitakuja kuchukua mtungi wa gesi. Imeniishia na hela ya.
Ah, sawa. Ah, asante sana.
Haya, asante.
awe ndugu au rafiki,
Hii hapa tena.
Asante mwanangu.
Ah, karibu tena.
Haya, siku nyingine kesho nitakuja kujaza gesi.
Haya. Ah, karibu sana.
sote tuko chini ya jua. Usifosi upewe zile fadhila njema, fadhila. Ulipwe mema au mateke ni fadhila, fadhila. Sifosi upewe zile fadhila njema.
Unazidi kupambana tu hapo yani.
Wewe acha mwanangu, wewe katika majukumu yetu akizubaa zubaa hapa.
Eh.
Unaweza shangaa narudi kwenu mkoa.
Fure juzi nimekuja hapa nikamkuta Amina hapa, ilikuwa kwaje maana na wewe?
Ah.
Kuta hapa na shangaa ushajichukulia ushajiwekea ndani hapo chapo.
Je. Juzi kumbe, unajua mwanangu Amina, juzi hapa nilimwachia mara moja, kuna kipengele nilikuwa naenda kukifanya. Na kama unavyojua mimi mtoto namuelewa galewaga kidogo, nikamwambia ngoja nijitetee. Niamue kujiweka kidogo. Si unajua?
Sema alinipiga. Nimefika hapa anauza kitunguu 300. Alafu kidogo kama hicho. Na shilingi 300.
300 vipi bwana? Hicho kitunguu 150 au ulichukua viwili?
Ah, kimoja nikaja labda maelekezo mapya hayo.
Kimoja kwa 300 labda kuna mambo yenu mko mna masiala nyinyi mmezoeshana.
Ah, sawa ndio hivyo. Sema jana kule kwenye ile game hivi ulikuwepo na wewe?
Alafu mwanangu kwenye game mimi ndio nimefeli. Sikuwepo mwanangu kwenye game. Unajua siku hiyo nilikuwa nataka niende lakini nimetoka hapa nimechoka sana. Nikaamua niende kwenda kupumzika nyumbani. Ngapi ngapi kwani?
Eh. Wale tupiga moja babu, afu kule yenyewe ajabu ajabu.
Michezo uchawi si upo, sisi tunaamini hivyo mwanangu. Sio fresh, mambo ya riziki haya. Oya, usikia? Akija wewe mwambie sipo, mwambie nimetoka. Yaani akija mwambie nimetoka, sipo.
Poa.
Wenyewe. Sasa hizi baba.
Amesha salama tushikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mwenyewe kwa?
Ametoka tu mara moja hapa na mimi namsubiria hapa.
Kwa hiyo ndio unauza?
Hapana, mimi mwenyewe namsubiri tu hapa.
Kwa hata bei ya nyanya hujui?
Alikuwa anapanga panga tu, sasa hivi ndo kazunguka huko nyuma.
Vyake vizuri jamani. Hata bei ya pilipili hujui?
Hamna mama. Sasa mama singemsubiria tu angerudi.
Mimi Na shida. Hii dharau. Unafunguaje genge afu unaacha? Sasa wewe hapo umesimama wewe mlinzi ha? Mbona sikuelewi?
Hapana, mimi mwenyewe namsubiri ili arudi hapa nihudumie.
Sasa baadaye afu mwanze kulalamika, oh, biashara ngumu, wateja tunakuja kama sisi mnatusimamisha. Ha? Hii dharau hii. Sasa uende ukamuite bwana.
Anakuja, nahisi muda si mrefu atakuwa amesharudi.
Jamani. Tafikiri genge liko moja bwana. Ah. Jamani.
Sasa bibi, singemsubiria tu mwenyewe arudi.
Basi bwana, kwani genge liko peke yake?
Kumbe nyoka si watu wamejawa ulaghai, awe ndugu au rafiki, wote ni wanafiki, kikulacho
Kolo. Nenda huko nenda huko.
Kwa vipi kwanza anakudai au?
kindani usilipe baya.
Bora hata ningekuwa nanidai ndugu yangu. Mwanangu, mimi sidaiwi na yule mama. Lakini unaponiona mimi mpaka nafanya hivi, namkimbia kwa sababu yangu binafsi. Yaani nikwambie tu ukweli. Haya magenge yote uliona hapo nyuma hapo. Huku hapo kwa yule jamaa yule mgosi hapo. Hilo hapo duka la hapo nyuma vile kulikuwa kubwa hapo mwanzo.
Hapo hivi.
Wewe unafikiri amefungwa mtu kaenda kwa kutembea? He. Huyu mama ni mzito, tishio. Kila mtu anayemjua hapa anamkwepa. Sasa mimi nani simkwepe? He, huyu mama ni mwisho. Yaani huyu kukupa 100 ukampa laki ni jambo la kawaida. Mimi sishai kupigwa hapa mwanangu, nilikuwa na hapa unaona hapa pilau mixer, nilikuwa na binzari, nilikuwa hakuna. Nibaki na haya majani ya chai haya unaona. Hamna mwanangu, huyu mama ni mtu mzito, nishapigika vya kutosha.
Kwa hiyo atakwambia mama ni hatari, si ndio?
Sio hatari, ni hatari sana. Yaani hatari, alafu ni hatari sana. Ni zaidi ya hatari.
No.
Muona hapo kwa mgosi hapo? Pale kwa mgosi, mpaka mgosi wote wanajua huyu kafunga hapo nyuma, sio kuna duka hapo.
Si hapa hivi nyuma hapa.
Hilo limefungwa kwa sababu ya hivyo. Eh? Acha, usishike. Usishike. Sasa meta simu nashika ni ya kwako.
Sisi mkaacha.
Sasa kaacha wewe na kuhusu hiyo. Vitu vingine utaingia katika majaribu ndugu yangu. Acha.
Alafu unaona jina namba nayopiga hapo.
Nani?
Eti mkuu wa wachawi.
Sasa. Si unaona sasa mambo sasa ulikuwa unataka kushika utakuja kununua mabalaa ambayo sio kuhusu. Hizo ndo nuksi zenyewe hizo. Mchawi mkuu sasa wewe simu ya mchawi mkuu anampigia kawaida tu.
Lakini sikaacha hapo kwa sababu.
Yaani inakuhusu, acha nayo. Akumbuka anakuja kuifuata. Na hapo si kama sio mkosi kwangu hapo.
Suleja. Mambo vipi?
Fanyaje?
Fresh yes.
Kwema.
Kwema kwema, nakwaje? Mbona panga kulikoni?
Kawaida.
Nimekuuliza hivi, kuna wadada wawili nimekutana hapo chini. Wakiwa wanakuulizia, wakiwa wanauliza kwa wameniuliza vipi umekutana na mkaka ambaye amebeba panga mrefu mrefu? Au ni wewe nini?
Wapoje?
Mmoja ni mrefu mrefu alafu miguu yake sijui ikoje, na mwingine ni mfupi.
Mweupe.
Ya mweupe mweupe.
Achana nao. Kuliko ni saizi godoro.
Ah, wewe acha ndio tu ndugu yangu. Ili godoro bana nimekuwa nimeleta hapa kwa rafiki yangu ili nilihifadhi. Baadaye nitakapopata nafasi nilichukue.
Unataka kumuuzia?
Hapana. Hapana. Nimekuja kulihifadhi tu.
Ah, sawa, naona kafunga lakini. Vipi lakini? Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo bana, kupambana na maisha.
Naendelea na mkeo.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Acha tu nikwambie kweli. Najua wewe ni mwanamume mwenzako, hamna haja ya kuficha. Unaona bana. Ndoa za sasa hivi zina mambo mengi. Lakini pia ni aibu tu.
Sawa, aibu achana. Unajua Moze, mimi habari zako nishazipata sana. Kama utakumbuka kwamba nyumba zimewekwa pembe na zimewekwa pia madirisha na mapanzia. Zina maana kubwa sana. Kwa maana cha ndani kibaki ndani, baina ya mke na mume au familia na familia. Lakini jua kwamba nimejuaje, ndio ujue kwamba huu mtaa ni kiboko. Hata ufanye kitu gani watu watajua tu. Mimi habari zako nimezisikia sana kwamba unaendeshwa na mkeo mara hivi hivi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, usivunjike moyo. Hii dunia ni tambara bovu na ina mengi mabovu na mazuri.
Kweli.
Unaweza kuona ulimwengu unapendeza sana mchana saa hizi, lakini mchana huu kuna machafu mengi yanafanyika.
Usiku unakuwa kimya, utasema kweli kila mtu kalala, lakini ndo kuna mengi ya kishetani yanafanyika. Naomba utambue kitu kimoja Moze, siku zote katika maisha jeneza hata liwe na vitu vya thamani kiasi gani, hata lipambwe kiasi gani, huwezi ukatamani kifo. Hata ule marehemu aveshwe vitu vya thamani kiasi gani, huwezi ukatamani kifo hata siku moja. Na chakula cha msibani hakiwezi kuwa kitamu kamwe. Kingine, ili panga ile mimi natoka nilitaka nikamkate bibi yangu Bintawa. Nadhani namjua. Na pamoja na ule mdogo wangu Mariana. Sababu siku zote mboni chafukapo jicho huwa mashakani. Picha ikishaungua imeungua, haiwezi ng'aa tena. Wanasema mnyonge hana haki. Si kweli. Kisa eti ni wachawi ndio nataka wanionee mimi na mdogo wangu. Unamjua vizuri bibi yangu, si ndio?
Ya, namfahamu.
Sifa zake unazifahamu.
Ndiyo.
Naomba nikuhakikishie kwamba nikuthibitishie mimi mwenyewe na akili kwamba bibi yangu ni mchawi. Na ndo kamua babangu mimi. Haitoshi. Mdogo wangu yule Mariamu yule, pacha Mariana, kamuingiza uchawini, kamfanya hata shule hajamaliza.
Ndiyo.
Mimi naishi na yule Mariana hadi leo. Mtoto anakunywa kunywa pombe, amekuwa mlevi jeuri jeuri. Sio akili yake, kamvuruga hata utindi wake kamvuruga.
Maskini ya Mungu.
Sasa mtu kama huyu mimi namwangaliaje? Yaani namwangaliaje? Yaani naanzaje kumwangalia? Sababu nimekaa kimya, ukimya wa jongoo ndo nataka muone eti kwamba aonekane kwamba ni nyoka, kwamba hawezi kung'ata kama nyoka. Kitu hakiwezekani. Wasitumie udhaifu wangu mimi kunionea eti kuniloga. Eti kisa wana uchawi. Kitu hicho hakipo. Mimi nakata mtu sure. Mimi naua.
Ila nikwambie kitu Sule. Mchawi siku moja, hata siku moja hawezi kumuinda kwa panga. Mchawi hawindwi. Eh? Ukitaka kumuua mchawi, ukitaka kushindana mchawi, nenda kwa mchawi mwenzake. Lakini kusema wewe unamuinda kwa panga, never, haiwezekani. Mchawi hawezi kumuinda kwa panga. Cha msingi wewe nenda kwa mchawi mwenzake. Hapo nakushauri uende kwa mganga. Utakapoenda kwa mganga utafanikiwa kwa kila jambo.
Kwa mganga? Unajua pia nilikaa nikawaza na kufikiria. Lakini katika maisha yangu toka nikue nilelewe, sijawahi kufuatilia hizo mambo. Sijawahi, yani sijawahi kwenda kwa mganga.
Ndio uende sasa, maana mchawi huwezi kumuinda kwa panga. Haiwezekani. Mchawi ni mchawi bana. Mchawi na panga wapi na wapi bana. Wewe nenda kwa mganga.
Alafu kweli. Sasa unamjua mganga yote labda unipeleke?
Hapo nitakuwa nimekudanganya kwa sababu mganga wangu bana mwenyewe simuelewi. Kala hela yangu sana tena sana. Nimeenda sana kwake ili aangalie angalau akawa anaweza kumrekebisha mke wangu, na sinajua amekuwa kama kichaa. Simwamini, kiufupi simwamini. Bora atufanye hivi, wewe tafuta nami nitafute.
Waganga?
Waganga wapo, ila wachache ndo waaminifu, ndo wachache ndo wana uwezo huu. Lakini wewe tafuta na mimi nitafute. Tutakutania huko mbeleni.
Basi poa. Mimi namba yako sinayo.
Yeah.
Kama ukibahatika kumpata mtaalamu yoyote basi niambie. Nikibahatika pia kumpata naona jua kali sana kweli.
Poa poa. Na usisahau ile issue bana. Poa poa.
Sababu fadhila. Fadhila, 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 fadhila.
Mary mwanangu. We mwana, kuliko na maana hujaniona mimi nilikuwa pale gengeni.
Ulikuwa wapi?
Gengeni pale umenipita nakwambia waka waka, naita mimi naita. Mwanangu amepatwa na nini? Mbona hema hivyo?
Kwani hujakutana na Sureji huko?
Sureji.
Kwanza twende asije akatuua.
Sureji gani kutuua sisi bwana? Kwani kuna nini?
Mjukuu wako. Mama, nimeponea hivi kidole cha mwisho. Kuuliwa mimi na mjukuu wako Mariam.
Sureji.
Ndio.
Sureji huyo ujasiri ameupata lini? Au kibali amekipata lini cha kufika nyumbani kwangu mimi? Na nguvu zote eti kuua, nakataa.
Yaani mama kifupi alikuja analia michozi. Mimi bibi kanichota unyayo. Twende ukaniombee msamaha. Nikamwambia kinafiki, nenda mimi nitakuombea msamaha. Kaondoka. Alipoondoka tu kama kawaida nikachota nikaweka, nikasema ngoja nikupelekee mali ili tusilibe vizuri.
Sawa sawa.
Kama mama kachota na mimi tunaongeza. Kufika pale namkuta Mariam, wewe haupo. Mariam kaweke mali, ila anaenda kuweka tu. Hey, Hamadi Sureji huyo katoka kwa na panga. Haya, Likafika kwa Mariamu hapa. Onyesha unyayo uko wapi? Unyayo uko wapi? Unyayo uko wapi? Akamwambia upo nyuma. Sijui nani kamwambia Sureji hayo mambo.
Sureji. Ndio. Yaani mimi nacheka kwa sababu naona maajabu. Ujue Sureji mimi namfananisha na hii punje hii ya mchanga. Yaani kimweka hapa kwenye kiganja hata kuja ajai. Leo inakuwaje kibali hicho amekipata wapi cha kuja nyumbani kwangu eti napanga? Labda alikuwa anatafuta miti ya kukata au mgomba.
Mgomba mimi na wewe na Mariamu.
Ngoja bwana. Ngoja kwanza, darubini yangu hii itanieleza ukweli. Sureji. Ah we. Unyayo nimemchota kweli na sasa hivi maisha yake lazima. Oh. Tatizo. Darubini inaonyesha kwamba damu sina hata punje. Ile selusi sina. Na ndio maana Sureji sasa kapata nguvu, kapata ujasiri wa kuja nyumbani kwangu. Na kweli mngezubaa, mngekatwa kweli shingo zenu. Na hata kufa mngekufa.
Yaani mimi sijui na sijui kama huko kama mliweka unyayo huko nyuma. Nadhani kashauona kwa sababu Mariamu kamuelekeza kila kitu.
Sasa una maana Mariamu ni kweli anatishiwa kidogo tu anatoa siri. Amekiuka. Amekiuka maadili Mariamu. Inabidi tujitahidi yani. Hata usiku wa leo nipate hata damu. Ndio itakuwa sasa nguvu za Sureji. Sasa yeye hana jeuri hata ya kunifikiria. Mimi nimeshamaliza kila kitu, lakini tatizo damu. Lakini hata hivyo mimi sibabaiki kwa sababu kule mimi nina ulinzi. Nilimwacha simba wangu, simba huyu hapa. Kwa sababu simba ana kama siku tatu ajala, chakula chake ni damu. Lakini nikiondoka kama anakuja adui anamshughulikia. Sidhani kama Sureji amefika mpaka ameondoka bila kuamka. Sidhani. Hamna tatizo, shika hii. Kaendelee kuemea mpaka roba hilo cheue leo. Mimi naondoka. Kuna sehemu naenda, kuna watu wananisumbua. Au nataka niwaweke kwenye list ya Sureji.
Yaani kwa 50 hii,
50 hii, wewe unafikiri shilingi 50 hii? Ukitoa tu iwe gengeni, iwe dukani, we ingia hata mashineni wanakukusanyia viroba. Ala, usione ndogo. Unatoa hiyo, alafu utarudishiwa change. Kwa macho ya nyamu naiona shilingi 50, lakini mimi ndio bimtao bwana. Kuna sehemu naenda. Nikienda huku kuna watu wananisumbua kama watatu hivi. Natakao leo leo niwashughulikie, yani iwe fungu moja na Sureji. Wananikera, wanaharibu siku yangu, siwezi nikalala. Fanya hivyo basi.
Haya.
Haya.
Ni mateke. Tenda wema nenda zako, usingoje shukurani, shukurani ya punda ni mateke. Fadhila,
Ah, mpuuzi we. Umejileta eh? Nisikilize, ni bora kuwa kichwa cha ndama kuliko kuwa miguu ya kuku. Hivi nikuulize, wewe na kaka yako, wewe na bibi yako, tuliwakosea nini sisi eh?
Hivi wewe unajua ni jinsi gani kaka yako alivyotishia maisha yangu? Nisikilize we mlevi. Hata jogoo anayefanya wema wa kuamsha watu kila asubuhi, mwisho wake unakuwa ni kuchinjwa. Sijaja hapa kishari. Nimekuja kuwapa onyo wewe pamoja na huyo kaka yako. Mwambie vita ambayo anaingia sidhani kama anaweza kutoka. Na kama mkiendelea nitakuja kuwazima kama kibatari.
Nyoko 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 nyoko, kaka yako kaka yako. Hivi nikuulize, wewe kaka yako eh? Wewe kaka yako mtoto ulipewa laana ingali bado natambaa. Mimi sikuogopi wewe na huyo bibi yako, afu kuwa na adabu. Mimi ni mkubwa wako wewe eh? Mimi Kulwa, wewe ni Doto. Wao nitishe mimi eh? Tena unisikize kwa umakini sana. Mimi siwezi kukuogopa wewe kwa sababu wewe mimi nilishatoka nikakuacha unahangaika kwenye mfuko wa uzazi. Alafu mimi nikuogope wewe?
Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Najua unajifanya sana kuongea. Najua unajifanya sana unajua kuongea. Ila ngoja nikukumbushe kitu. Hata kinyonzi anajifanya ni bingwa wa kunyoa nywele kwenye vichwa vya watu, kama hajawahi kunyoa kichwa cha habari. Na kama mkiendelea, Wallahi na hapa nitakuja kuwateketeza.
Fala mtu mzima atishii nyau. Na mpaka hajai kumwogopa panya hata siku moja. Yaani wewe mimi nikuogope wewe, mimi nikuogope wewe mtoto mdogo. Eh? Hapo ngoja sana, ngoja nikuone.
Kwa mara nyingine tena Bimtawa nimeshafika njia panda nikiwa na nyayo za vijana watatu akiwemo Sureji wa nne, lakini nyayo yake iko nyumbani. Ninaomba mizimu kuanzia leo mabalaa, yaani sitaki waishi. Naomba mizimu mnisaidie nyayo hizi za vijana za saizi.
Naomba utambue kitu kimoja. Katika hii dunia kuna kuishi, kuisha na kupukutika. Kuzaliwa, kuishi na kufa na kuoza. Kitu kingine, kila mwenye moyo wa damu na nyama lazima ataonja joto ya ardhi. Lazima utakufa tu. Kwa hiyo fanya yote unayofanya, utakufa tu.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba si ulitaka kuniua mimi. Si umemuua babangu?
Live.
Live, eh? Umemuua na mdogo wangu. Umechota unyayo.
Ni kweli.
Nataka nikuue mimi mbele ya hadhira ili washuhudie. Mimi sitaki nikufuate usiku.
Huwezi Sureji.
Siwezi.
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Siwezi.
Shingo hii hapa. Siogopi. Mimi kama Bimtawa, mimi kama kuuawa ningekuwa nimeshauawa zamani kabla hata wewe hujazaliwa. Sikuogopi Sureji, shingo hii hapa.
Fadhila.